Ni kusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo, mtu wa Mungu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kuangalia ndoto tano kwamba watoto wako ni watumishi wa Mungu. Unapoona ndoto hizi tano, basi jua watoto wako ukizidi kuomba watakuwa watumishi wa Mungu. Ndoto ya kwanza, unaona wanaendesha baiskeli au wanaendesha gari jeupe. Hiyo ni ishara kwamba Mungu ameweka hatima ndani yao. Kwa hiyo ukizidi kuwalea katika njia impendezayo Mungu, wale watoto watakuwa ni watoto wa baraka. Lakini cha pili ni ndoto wanatabiliwa. Ndoto wanatabiliwa. Je, ulishawahi kuona anatabiriwa nani? Je, ulishawahi kuona anaombewa? Ni nini uliona kwenye ulimwengu wa roho? Kwa hiyo kile ulichokiona, basi jua Mungu anafanya jambo juu ya huyo mtoto wako. Tatu ni ndoto unaona wanawaua wanyama hatari, labda walitaka kumshambulia baba, walitaka kushambulia wewe, walitaka kumshambulia mtu yeyote. Basi jua ni Mungu ameweka nguvu isiyo ya kawaida ndani yao. Sasa kumbuka, huduma adui anaweza kuiharibu kama asipoweza kulewa katika misingi. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuhakikisha unatengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya watoto wako ili Mungu aweze kuwasaidia. Lakini cha nne, unashangaa wanaona wanatembea juu ya mawingu, au wanaona maono ya mbinguni, au wanaona wana simba mweupe, farasi weupe. Yaani wanaona tuseme mafunuo ya ki angelic visitation, wanatembelewa na nguvu ya kimungu kwenye ulimwengu wa roho. Basi jua hao Mungu amewafumbua macho na Mungu anawatumia. Tano, unaona wanachokwambia kinakuja kutokea na kutimia. Unapoanza kuona hivyo, basi jua Mungu pia ameachilia neema ya kuweza kujua sasa safari yao ni safari ambayo inahitaji wewe uhakikishe unawatengeneza, unawachonga, unawafundisha, unawaelekeza na unahakikisha matokeo yao yanakuwa mazuri sana. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia kwa sababu maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hatoiacha mpaka atakapokuwa mzee. Lakini pia maandiko yanasema watoto wako wote watafundishwa na Bwana, amani yao itakuwa ni nyingi. Isaya 54:17. Amini, Isaya 54:13. Lakini pia maandiko yanasema usimnyie mtoto mapigo, maana hatokufa unapomuonya. Na baba zetu wa mwilini wametuonya na tunatakiwa tuwasikilize, kwa sababu maandiko yanasema mtoto atakayemheshimu baba na mama atapata miaka au ataishi miaka mingi na heri duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kuendelea kufuatilia mafundisho haya kwa sababu yatakujenga, yatakuimarisha na ataweza kujua namna ya kudili na kile kinachoendelea. Wengi tunaomba, wengi tunafunga, wengi tunasoma neno, wengi tunamtafuta Mungu, lakini linapokuja swala la kuamini kile Mungu anachosema ndo changamoto inapokuja. Linapokuja swala la kutaka tuzungumze, hapo ndipo changamoto inapotokea. Mimi naitwa Apostle, nawapenda. Thank you.